Tuelekee nchini Uganda. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametia saini mswada unaoweka sheria kali dhidi ya mahusiano ya ndoa za jinsia moja nchini humo. Hatua hiyo imepongezwa na wanasiasa waliopitisha mswada huo bungeni na kukashifiwa na wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu ambao wanahisi hatua hiyo itakandamiza haki za kibinadamu za wahusika wakuu. Leila Mohamed ana taarifa hii.
Hatimaye mswada wa kudhibiti uhusiano wa jinsia moja nchini Uganda sasa umekuwa sheria. Rais Yoweri Kaguta Museveni ametia saini na kuidhinisha mswada huo kuwa sheria.
Homosexuality Bill 2023.
Mbunge wa manispaa ya Bugiri ndiye aliyewasilisha mswada huo bungeni.
Me here is the assented to copy.
Katika kipengee cha pili cha sheria hiyo ni kosa kwa watu wawili kwa jinsia moja kupatikana wakijamiiana.
Read the bill. If you perform a sexual act with a person of the same sex, then you have committed the offense of homosexuality. And what is the punishment? Imprisonment for life.
Kipengee cha tatu kinasema wahusika wa uhusiano wa jinsia moja hawatapatikana na hatia ila washtakiwa wanapowekwa wazi tendo hili.
For me, I have no problem with the way a country manages their affairs. If in their wisdom and democracy they don't want us in their countries, it is their right. And I don't want anybody to blame America or UK for canceling visas for this stand. It is their right.
Katika kipengee cha 9, sheria hiyo inasema kwamba atakayetumia makazi yake kama eneo la kuwahifadhi wanaoshiriki uhusiano wa jinsia moja atapatikana na hatia na kuhudumu kifungo kisichozidi miaka 7 gerezani.
And to the contrary, nay. The ayes have it.
A bill for an act entitled the Anti-Homosexuality Act 2023.
Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu nchini Uganda wamewahi kupeleka serikali ya Uganda kotini wakisema baadhi ya vipengee kwenye mswada uliowasilishwa vilikuwa na adhabu kali kupita kiasi. Leila Mohamed, NTV.